Kiwango bora na amekaa kwenye timu kwa muda mrefu kidogo tangu kipindi cha Zinedine Zidane, Zizou yupo, kaja Don Carlo Ancelotti bado yupo pia. Getafe wanaonekana kuwa na ulinzi mzuri, pamoja kwamba Madrid wanatengeneza nafasi kadha wa kadha, lakini wamejitahidi kuwabana. Nyingi ambazo wanatengeneza nafasi ambazo zinawakuta wachezaji wa Real Madrid wakiwa out of position, wanakuwa hawapo kwenye organization nzuri ambayo inaweza kuwapa urahisi wa kutengeneza bao, na hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mara nyingi walinzi wanafanya.
Nayo sasa ikashuti inaweza kuwa ni moja kati ya bao la maumivu kweli kweli. Arda Güler akiwafungia na kuwatanguliza Real Madrid bao la kwanza. Hala Madrid, hili ni bao lake la kwanza akiwa anafunga Arda Güler, lakini hili linakuwa ni bao lake la pili na lango akamsetia Arda Güler. Arda Güler watanguliza Real Madrid, Getafe 0, bao lake la pili msimu.
Bao zuri ambalo ametengeneza Arda Güler kwa shambulizi zuri ambalo alianzisha Vinicius Junior, lakini baada ya kosa kosa za hapa na pale, Arda Güler akutana na mpira akauweka wavuni. Kwa kiwango kizuri pale ambapo anapata nafasi ya kucheza, na hii inaweza kufaa kumfanya Don Carlo aendelee kumpa nafasi ya kucheza zaidi.